Niwapongeze kwa namna pekee sana wajumbe wa baraza la TIRDO kama nilivyosema kwa kuteuliwa katika nafasi hii. Nawapongeza sana mhandisi mzee wetu Bashiru Mrindoko kwa heshima ambayo rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekupa wewe binafsi kwa kukuteua na kukuamini kuwa mwenyekiti wa baraza hili la TIRDO. Mzee wetu, pongezi hizi sio tu kwa kuteuliwa, lakini ni heshima ambayo umepewa wewe, lakini na wajumbe wote kuhakikisha mnalisimamia shirika letu hili muhimu sana ambalo ni moja ya mashirika kongwe katika nchi yetu, na hasa tukilenga kipindi hiki ambacho tunataka kuwa na uchumi shindani wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Tafiti zinazotokana na shirika hili maana yake zitategemea sana usimamizi wenu mzuri kuhakikisha zinakuwa na tija na matokeo tarajiwa kupitia kufanya tafiti na kutoa huduma zilizo bora za kitaalamu viwandani. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, ifahamike kuwa teuzi hizi ndugu zangu, kwa nyinyi wajumbe wa baraza kwenye shirika hili muhimu zilizingatia kikamilifu matakwa ya sheria ya Bunge namba 5 ya mwaka 1979 ya ambayo ndio ilianzisha shirika hili. Lakini vile vile ndugu zangu, mnazingatia kuwa mna sifa ambazo ndizo msingi wa kuhakikisha mnateuliwa katika kuwa wajumbe katika baraza hili kutoka kwenye taasisi za umma, lakini pia na sekta zingine ambazo ndio lengwa kwa ajili ya kuhakikisha tunafanikisha kazi muhimu za shirika hili. Na miongoni mwa sifa hizo ndugu zangu zilizozingatiwa sana katika uteuzi wenu ni pamoja na maadili, lakini uadilifu, na zaidi uwezo wenu wa kuchanganua mambo mbalimbali, masuala mbalimbali ya kitaalamu ambayo yanaendana na uwezo wa kuongoza, lakini pia na kusimamia mashirika ya umma ambayo tunadhani mashirika haya lazima yalenge kutoa maslahi mapana kwa Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, mmeaminiwa kwa sababu ninyi ni watu sahihi katika kutusaidia kwenye hayo ambayo nimeyasema. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, kama mnavyofahamu, serikali ilianzisha TIRDO, maana shirika hili, ili kuendeleza viwanda nchini kupitia kufanya tafiti, lakini pia kuchochea ufanyaji zaidi tafiti katika viwanda ambao unalenga kufanya tathmini, lakini pia kuendeleza na kutumia malighafi na nyenzo mbalimbali tulizonazo hapa nchini kwenye uzalishaji viwandani. Ndugu zangu, moja ya changamoto kubwa ambazo tunazo ni kutokutumia malighafi na rasilimali zetu ambazo tunazo nchini kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa tunaendelea kusema Tanzania ni tajiri, lakini bado hatujaweza kutumia utajiri huo kuboresha maisha yetu kwa kuzalisha bidhaa mbalimbali katika viwanda, na hii itawezekana kama shirika letu litafanya tafiti sahihi ili zisaidie uzalishaji huo, lakini zaidi kufanya tathmini ya teknolojia mbalimbali za viwanda zinazoingizwa nchini ili kuweza kushauri serikali na wenye viwanda kuhusiana na teknolojia hizo muhimu. Lakini zaidi ni kutoa taarifa sahihi za kitaalamu ili kusaidia na kulinda viwanda nchini kwa maslahi ya taifa, pamoja na kutoa huduma mbalimbali za kitaalamu katika viwanda ili kuboresha uzalishaji. Aidha, shirika linatakiwa na linaendelea kufanya tafiti zinazolenga kuongeza thamani kama nilivyosema za malighafi mbalimbali zinazopatikana nchini kwa ajili ya matumizi ya viwanda vyetu vya ndani, lakini pia kwa ajili ya kuuza nje. Na kama nilivyosema, tusingependa kuendelea kuuza mali ghafi. Napenda tuone hata kama itakuwa sio bidhaa ya mwisho, lakini basi angalau ni bidhaa inayouzwa nje ikiwa imeongezwa thamani, na hivyo tunaamini italeta tija au maslahi mapana kwa nchi yetu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, najua sekta ya viwanda na sote tunajua nchini ina jukumu kuu la kuleta mabadiliko ya uchumi wa taifa kutoka kwenye uchumi wa kati wa chini ambao tumefikia sasa, ili angalau twende kwenye uchumi wa kati.
Ngazi ya juu. Sasa hili litawezekana tu kama tutaweza kuwekeza kwenye tafiti mbalimbali kwenye sekta ya viwanda na kilimo, ambacho tunaamini tukiweka tafiti hizo tutakuwa na kilimo cha kisasa, sio kilimo cha mazoea kama ambavyo tumekuwa tukiendelea, lakini si cha kisasa tu, kiwe kilimo cha biashara ambacho kitakuwa na tija kama ambavyo tunajua katika dira yetu ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi na mpango wetu wa tatu wa maendeleo wa miaka 5 wa taifa unalenga. Utekelezaji wa jukumu hilo utaongeza kasi ya ukuaji wa uchumi, kuongeza ajira, lakini pamoja na kuwezesha upatikanaji wa bidhaa zenye ubora katika viwanda vyetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaamini kwa kufikia hivyo tutaweza kukidhi mahitaji ya wananchi, lakini pia kuwepo kwa uchumi endelevu utakaowezesha upatikanaji wa maisha bora kwa kila Mtanzania. Hivyo kutokana na majukumu hayo ya shirika ambalo nyinyi baraza ambalo leo mmepewa majukumu haya, nao baraza lina jukumu kubwa kwanza la kuanza sasa kuandaa mikakati au mkakati wa kuhakikisha kwamba malengo hayo ya taifa yanafikiwa. Lakini wizara na shirika tunataka tuweze kufikia na kufanikiwa kwa kusimamia utekelezaji wa mipango yote ya shirika kwa ushirikiano na ninyi baraza. Vile vile mfahamu kwamba katika baraza hili na management mtapimwa kwa kutumia mikataba ya utendaji wa kazi katika muda wenu ambao naamini mtausaini wajumbe wa baraza kupitia kwa mwenyekiti wenu, lakini pia na msajili wa hazina. Hii ni mahususi si tu kuona mnasaini mkataba, lakini tunaamini. Kwa hiyo ni ile utaratibu kuona kwamba tuanze sasa kujua tuna jukumu kubwa, na ndio maana lazima tusaini mkataba kwamba ni majukumu makubwa tuliopewa ambayo taifa linatutegemea. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, nategemea kwamba baraza hili ambalo mtalizindua leo mtakuwa na majukumu makubwa mengi, lakini kwa uchache nitaje: mosi, tunaamini mtakuwa na nafasi ya kutoa ushauri na unasihi ndani na nje ya vikao vya baraza. Ushauri wenu najua na tunapenda ulenge katika maeneo mengi yenye tija kwa shirika, ikiwemo namna ya kutatua changamoto za shirika ambazo zimetajwa na mkurugenzi hapa, lakini na mwenyekiti wa bodi umesema, lakini pia tumejadiliana kabla ya kuingia hapa kwamba tuone changamoto hizo kwa namna moja au nyingine zinaweza kutatuliwa kwa haraka zaidi kuliko ambavyo shirika letu hili lilikuwa halina baraza. Kwa tunaamini uwepo wenu mtasaidia, lakini pia najua mtakuwa na mawazo mapya ya namna kuboresha uendeshaji wa shirika letu ili liweze kutoa huduma nzuri na mpya ambazo shirika linaweza kuzianzisha katika kuimarisha utendaji wake. Lakini pia tunaamini kupitia ushauri wenu tutaweza kutatua migogoro ambayo inaweza kujitokeza wakati wa utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya shirika letu. Ndugu zangu, ili wajumbe wote muweze kulifanyia jukumu hilo kwa weledi, ni lazima nyote muwe na uelewa mpana kuhusu TIRDO na wadau muhimu wa shirika na mwelekeo wa kisera wa nchi yetu. Kwa naamini katika kutoa ushauri lazima muwe mmejifunza vizuri, mlielewe shirika, lakini muelewe na sera za nchi yetu, ili mnapotoa ushauri muwe mnatoa ushauri mkiwa na ninyi mmeelewa majukumu na mwelekeo wa nchi yetu. Lakini pili, tunaamini nyinyi kama baraza tuna matumaini na tunatarajia kuwa mtakuwa wa kwanza kuhakikisha mna simamia na kutunza nidhamu ya management yetu ya TIRDO, lakini na watumishi wote kwa ujumla, kuhakikisha shirika hili linatimiza majukumu yake kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo bila nidhamu na maadili Katika utumishi tunaamini tunaweza kuwa na mipango mizuri, lakini utekelezaji wake unaweza kuwa ni shida. Kwa hiyo ninyi baraza sasa ni wajibu wenu kuona haya yote, nidhamu na maadili katika management na utumishi, watumishi wa shirika haya ili yanakuwa ni jambo la msingi. Lakini pia jukumu hili kimsingi linawapa uhalali ninyi baraza wa kuhakikisha kuwa management inatekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kwa kufuata sheria, kanuni, lakini na taratibu zetu za nchi. Kwa hiyo tunaamini baraza sasa tutaona matokeo yale ambayo kwa muda mwingi tumeukosa kuyaona kwa sababu ya kuto kuwepo kwenu. Ndugu mwenyekiti wa baraza na wajumbe, kupitia taarifa mbalimbali za shirika ambazo nimezipitia, naomba nipongeze sana mkurugenzi mkuu TIRDO lakini na management mzima kwa kuendelea pamoja na kutokuwa na baraza kusimamia vema utekelezaji wa majukumu ya shirika kwa kipindi chote ambacho shirika limejiendesha bila uwepo wenu. Lakini nimeona utekelezaji mzuri pia wa miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na miradi mingine ya kitaifa ambayo ninyi kama TIRDO mliweza kuhusishwa kutekeleza kama sehemu ya wajibu wenu katika miradi hiyo ya kitaifa. Nimeona pia nimeweza kuona bunifu mbalimbali ambazo zimelenga kuleta suluhisho katika kwa Watanzania kwa kusaidia teknolojia rahisi za kuongeza thamani katika mazao mbalimbali ambayo kimsingi ndiyo yamewezeshwa uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo lakini na vya kati. Nadhani ndio maana Mheshimiwa Waziri akaona ni lazima mkurugenzi wa shirika letu la maendeleo ya viwanda nchini SIDO aweze kuwemo katika wajumbe wa baraza hili ili tafiti zenu ziweze kutumika vema kuanzisha viwanda vidogo vidogo na vya kati lakini vyenye teknolojia ya kisasa. Kwa sababu tusinge taraji sasa kwa kama ulivyosema mwenyekiti kwamba tunaenda kwenye mapinduzi ya viwanda, unaweza fourth industrial revolution. Tusingependa kuona tuna viwanda ambavyo vitakuwa si rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo teknolojia zenu zisaidie wenzetu wa SIDO kutengeneza au mje na teknolojia ambazo ni rafiki kwa mazingira. Hivyo basi nitoe rai kwa baraza na management muendelee andika maandiko mbalimbali ambayo kimsingi yataenda kwa wadau mbalimbali wa kisekta, ambayo pia hii inaweza kuwa moja kuendeleza tafiti na utaalamu wenu, lakini pili kuongeza kipato, ingawaje si lengo, lakini lazima tufanye hivyo ili angalau muweze kupata fedha za utafiti na hatimaye kubuni teknolojia mzuri zaidi ambazo tunaamini zitaenda kuwasaidia sana sekta muhimu nchini ambayo kwanza ni kilimo. Tunajua nchi yetu zaidi ya asilimia 65 mpaka 70 wanategemea sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunaamini teknolojia zenu zitalenga zaidi kusaidia kwa kukwamua wakulima, lakini pia kwenye sekta ya uvuvi na sekta nyingine ambazo zinasaidia katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini tafiti zenu na teknolojia ambazo mtazitoa kupitia tafiti na project proposals ambazo mnaziandika zitasaidia kuongeza thamani ya bidhaa ya mazao na bidhaa nyingine ili hatimaye kuongeza tija, lakini pia kuweza kuongeza hata ajira na kipato cha Watanzania wenzetu mmoja mmoja, lakini na nchi nzima kwa kuanzisha viwanda mbalimbali ambavyo vitokana na kazi yenu. Aidha, teknolojia ambazo mtazibuni tunaamini ziwe ni zinazoweza kupatikana kwa urahisi, kwa maana ya bei, affordability. Zisije kawa sasa ni teknolojia za kisasa lakini ambazo ziko ghali. Kama nilivyosema, Watanzania wengi ni wakulima na kipato chao ni cha kawaida. Kwa hiyo tuhakikishe tunapata teknolojia mzuri lakini ambazo wakulima na wafugaji na wajasiriamali wengine ambao vipato vyao ni vya chini wanaweza kuzinunua. Kwa hiyo lazima tuhakikishe hilo kwenye kazi zetu. Ndio maana sisi kama serikali tupo ili kuhakikisha tunaweka fedha kidogo, ruzuku kwenye maeneo mahususi kama haya ili angalau kutimiza lengo lakini kwa bei ambayo walengwa wataweza kuweza kununua teknolojia hizo. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, nimepokea pia changamoto kama ambavyo nimesema za shirika zinazokwamisha baadhi ya malengo ya shirika. Wizara tunaomba tuseme tunazichukua changamoto hizi na zingine tunazijua, na niahidi kwa niaba ya waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Dr. Ashatu Kijaji, lakini pia na nyinyi mnajua rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameahidi kwamba anataka aone sekta binafsi inakuwa ndio sekta kiongozi katika kufikia adhima uchumi wetu shindani wa viwanda kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunatatua changamoto hizi ili ninyi muweze kutusaidia kubuni teknolojia nzuri ambazo tumezisema, ambazo mwisho wa siku zitaenda kutatua changamoto za Watanzania. Kwa hiyo tunaamini kwa kutatua changamoto zilizoko katika shirika hili, manake ndiyo hatua ya mwanzo ya kutatua changamoto zinazokabili taifa letu. Kwa tutachukua changamoto hizi kwa uzito mkubwa kama serikali ili tuweze kuona namna gani ya kuzitatua zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, lakini pia hata zile ambazo zinahitaji kama nilivyosema mamlaka za juu zaidi, na kwa sababu rais wetu mpendwa anajua, tutaziwasilisha haraka ili tuweze kuzitatua kwa wakati. Lakini mwenyekiti na wajumbe wa baraza, kama wizara tungehitaji na tunategemea kuona matokeo chanya kutoka kwenye shirika letu ambayo yatazamiwa na Watanzania wengi, hasa baada ya ninyi baraza leo kuidhinishwa rasmi, na vile vile tunatazamia kuona mchango mkubwa wa shirika letu TIRDO kuhakikisha kwamba viwanda vyetu nchini vinakuwa endelevu na vinavyoendeshwa kwa ushindani kupitia matokeo bora ya tafiti na huduma za kitaalamu. Sababu moja ya changamoto ambayo tumeiona ni ukosefu wa wataalamu katika shirika hili. Sasa hilo nadhani ndio tuanze kwa kipaumbele sana ili tupate wataalamu wengi ambao watatusaidia kuona adhima hii tunaifikia. Aidha, tutambue kwamba serikali kwa kuona umuhimu wa tafiti na ubunifu katika kujenga uchumi imara, tumejiwekea lengo la kutatua changamoto mbalimbali za tafiti na ubunifu ambazo tutawekeza kwenye tafiti za teknolojia mbalimbali ili kuwezesha sekta binafsi kunufaika na matokeo ya tafiti hizo na kuongeza tija na ushindani. Aidha, serikali itaandaa mfumo ambao utahakikisha kuwa sekta ya umma lakini pia sekta binafsi na mashirika ya utafiti na uvumbuzi tunashirikiana au yanashirikiana kwa ukaribu ili kuweza kuleta matokeo chanya na makubwa zaidi, lakini kwa wakati. Ndugu mwenyekiti wa baraza, mwenyekiti na wajumbe wa baraza, ninapohitimisha katika hotuba yangu, naomba sana kuhakikisha mnatekeleza wajibu wenu, na mimi niwatakie kila la heri katika kutekeleza majukumu yenu. Ni imani yangu, lakini pia ni imani ya serikali kwa niaba ya waziri kwamba katika kipindi chenu cha uongozi shirika hili tunaamini mtaendelea kutekeleza majukumu vema kwa ubora, lakini zaidi kwa viwango stahiki kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya viwanda na uchumi kwa taifa letu kwa ujumla.